Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utume wa neno la Mungu asubuhi hii ya leo ya kuzilinda nguvu ili mambo makubwa yaweze kuzaliwa katika maisha ya kwako. Ni muhimu sana na Mungu akupe neema na utashi wa kuelewa. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko itokako chemichemi ya uzima. Na wakati mwingine unaweza hata ukaimba ukasema juu ya kulinda moyo. Lakini kimsingi tunaposema kulinda moyo, moyo ni ile nguvu ya ndani ya uwezo wa kuzaa mambo makubwa katika maisha ya mtu. Na ndio maana ukiwa umechoka unaweza ukasikia mwenzako akwambia jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu. Na hata kuna wakati Yesu alipita katikati ya mtaa na akakutana na Bartimayo. Na Bartimayo akawa anapiga kelele, anaomba, mwana wa Mungu uniponye, Yesu Kristo unirehemu. Lakini watu waliomzingira na wanafunzi akamwambia unatupigia kelele, nyamaza. Lakini akaendelea. Baadaye Yesu akasikia, akamsema mleteni. Wale wale watu wakaenda wakamwambia Bartimayo, jipe moyo mkuu, anakuita. Alipofika Yesu akamfungua macho. Kwa hiyo ile nguvu ya kuzaa mambo makubwa, ya kuzaa macho ya kwake, aweze kuona tena kutoka kwenye upofu, aweze kuona kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni jambo kubwa kuzaa sight, kuzaa macho, uoni, uwezo wa kuona. Ni kwa sababu alikuwa ana moyo, pamoja na kwamba kulikuwa kuna vitu vilivyokuwa vinaondoa hiyo nguvu ya kuzaa macho yake. Kwa hiyo Biblia inasema linda sana moyo wako, na wale wakamwambia jipe moyo, anakuita. Kwa hiyo moyo wa ndani, ile nguvu ya ndani inayozaa mambo katika maisha yako ni kitu cha kulinda sana. Na kuna watu ambao wanavunjika moyo kwa mambo madogo madogo tu ya hovyo kabisa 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 kabisa. Alafu ukikutana naye anakuambia nina ndoto, nina maono, lakini amevunjika moyo na mambo manyonge sana, manyonge kabisa, ambayo ukilinganisha na watu wenye dream, madreamers, watu wenye vision, watu wanategemea kuzaa mambo makubwa, hawawezi kuvunjika moyo na mambo madogo madogo kiasi hicho. Na sijui ni kitu gani ambacho kimekuvunja moyo na umechoka na nguvu za kuzaa mambo makubwa kwenye maisha ya kwako. Kama ambavyo mwalimu amesema, Biblia inasema katika kitabu cha Torati mlango wa 8, utamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kuna nguvu iliyoko ndani ya mtu inayosababisha mambo makubwa yazaliwe kwenye maisha ya kwako. The question is, unailindaje ile nguvu kwenye maisha ya kwako? Na kulingana na dream ulionayo, una discipline gani? Una nidhamu ipi ambayo unasema kwa nidhamu hii nailinda ile nguvu iliyoko ndani yangu? Una keep time kiasi gani? Unatumia muda wako vizuri kiasi gani ili kuhakikisha unalinda ile nguvu kwenye maisha kwako? Una marafiki wa aina gani ili kuhakikisha unalinda ile nguvu ndani yako? Lakini pia una hofu ya Mungu kiasi gani ili kuhakikisha ya kwamba unalinda ile nguvu iliyoko ndani yako? Ni tahadhari zipi ambazo unazichukua kwa watu walio karibu na wewe ambao unahakikisha unalinda ile nguvu iliyo ndani yako? Yusufu alikataa mke wa Potifa kwa sababu alikuwa analinda nguvu ya kuzaa jambo kubwa kwenye maisha yake. Alikataa zinaa, alikataa katu katu. Lakini kuna mtu ambaye wewe unasema una dream, lakini una michepuko kibao. Alafu tukikukuta unasema nina dream. Waache wenye ndoto wapite. Wewe huna dream, mbabaishaji mtupu. Una hiyo dream ya kuzaa jambo kubwa, wakati kila mahali una mahangaiko, mzinzi, mwasherati, zinaa, malaya, na huku unafikiri kwamba una ndoto. No. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri wewe ndio mwanaume kweli kweli, lakini watu ambao wana ndoto, wana self discipline ambayo inawapeleka kama kina Yusufu. Alikuwa na dream ya kuzaa miaka 7, anailisha dunia. Ni jambo kubwa alizaliwe kwenye maisha yake. Akamwambia mke wa Potifa, never, I'm not cheap like chips. Mimi sio mwepesi wala sio bei rahisi kama chipsi kwa kiwango hicho. Ni tahadhari zipi ambazo unazichukua za kulinda nguvu katika maisha ya kwako? Hivyo hivyo Ibrahim alipofika kwa Wamisri, ameenda na mke wake mzuri. Yule mwanamke akasifiwa mbele za Farao.
Na Farao aliposikia akaamuru ya kwamba mke wake achukuliwe. Alafu Ibrahimu akamwambia Sara, sema mimi ni kaka yako, usiseme mimi ni mume wako, kwa sababu watakuua, wataniua mimi, alafu watakuchukua. Kwa hiyo bora nusu shari kuliko shari kamili. Mwenzako mimi ni mwanaume na nimekuwa wewe ni mwanamke mzuri, lakini kwa sababu nina dream ndani yangu, ninategemea kuzaa taifa, na Mungu ameniambia nitazaa taifa, na ninatazamia kuzaa taifa, na ni baba wa taifa, na ni baba wa imani. Tafadhali Sara, wewe ondoka tu. Alafu Sara akachukuliwa, Ibrahimu akapewaga na mahari. Sara akaondoka, Wasambaa wanasema azeitie mgima mgima, yani akaondoka mzima mzima mbele ya macho yake. Alafu sio mwanamke, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa na mke mzuri. Yani yule mama ni mzuri kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia. Yani kwa kiwango hicho. Sasa wewe sijui kama ni mzuri, hatujakuona hata kwenye Facebook. Hatuelewi. Lakini ni kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia. Akamuona mke wake yule anaondoka, akaenda, akakaa kule, kule kukapigwa na utasa. Kwa hiyo ni miaka kadhaa Sara alikaa huko. Lakini Ibrahim alikuwa analinda nguvu ya kwake ya kuzaa taifa. Sasa kuna wanaume hapo wananiambia wana dream. Mke wake jana tu alifunga neti kukaingia mbu kwa bahati mbaya kwenye neti. Analalamika njia nzima mpaka sasa, kila angalia nimengatwa na mbu, si mwanamke mzembe kiasi gani. Wewe wa hovyo kiasi gani? Na unaweza kusema una dream kweli? Wewe unalalamikia mbu. Unalalamikia mbu imeingia kwenye neti. Unalalamika sijui kitu gani kilicheleweshwa. Unalalamika njia nzima ofisini, umeamka na bifu njia nzima kwa mambo manyonge tu, kwamba dawa ya meno iliisha na haijawekwa nyingine bafuni. Njia nzima unalalamika. Hivi nikikusimamisha na Ibrahimu ambaye aliona mke wake hivi yule pale anaondoka, lakini analinda ile nguvu ya kuzaa jambo kubwa kwenye maisha ya kwake. Unaweza ukalalamika njia nzima eti kuna maua yalivunjika jana, amevunjwa na mbwa. Sasa mke wako angeweza kuzuia mbwa usiku kucha, huyu anazuia maua yasivunjwe na mbwa huko kwenye garden. Njia nzima unalalamika, unapiga honi barabara nzima, kila mtu unampigia honi, lakini una mastresi ya kwako nyumbani umeamka nayo. Hivi tukikuweka katikati ya wanaume wenye ndoto, na wewe ni miongoni mwa hawa wanaume kweli, kulingana na malalamiko ambayo unalalamika ya hovyo, lazima uchukue tahadhari na ujue ya kwamba ndani yako umebeba nini na unalinda nini kwenye maisha ya kwako. Kama una jambo kubwa ambalo linategemewa kuzaliwa katika maisha yako, kuna vitu vingine lazima uhakikishe unapolinda nguvu yako ya ndani. Kuna tahadhari, kuna aina ya maisha, kuna behavior, kuna namna ya kubehave, kuna namna ya kufikiri, kuna namna ya marafiki, kuna vitu vingi ambavyo ni lazima uweze kuchukua tahadhari na kutembea navyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na hiyo ni morning philosophy, falsafa ya asubuhi na falsafa inayobeba wiki hii. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati ni wakati wa kumtolea.